Njaa na kiu ya huyu Mungu. Kama una njaa ya kweli na kiu na huyu Mungu iko ndani yako, yani kila siku una njaa, ni rahisi sana Mungu akakujaza. Ni rahisi sana Mungu kuendelea kujidhihirisha kwako. Ni rahisi sana wewe kuendelea kukaribia kwa Mungu zaidi, kuendelea kumtafuta Mungu kwa undani zaidi, kuzama zaidi, kumjua huyu Mungu. Kwa kuwa una kiu naye, una shauku naye, una shauku ya kujua zaidi, una shauku ya kumfahamu zaidi, una shauku ya kumuona zaidi, una shauku ya kumsikia zaidi, una shauku ya mambo yake, una shauku ya kuendelea kuishi kwenye utakatifu zaidi na kuendelea kutakaswa zaidi. Una kiu. Lakini kama kiu hii haipo, utakaa kawaida, utakaa kawaida. Tukisema ni tunaenda kuomba, wewe yani kwako yani haikugusi. Tukisema jamani kusoma neno, haikugusi. Haugusiki kwa sababu ndani yako pako peupe, yani pako pako. Hakuna ile kiu ambayo inafukuta ndani, hakuna. Lakini kuna watu wakasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea shauku Mungu. Si ndio? Kwenye Zaburi neno la Mungu linasema hivyo, kama ayala anavyoonea shauku mito ya maji, ndivyo moyo wangu unavyotamani, ndivyo nafsi yangu inavyotamani. Je, una kiu na Mungu kiasi gani? Una kiu ya kumjua Mungu kiasi gani? Una kiu ya kukaa na huyu Mungu kiasi gani? Daudi akasema mimi niwe bawabu tu, ni utazame huo uzuri wa Bwana, nikae hekaluni mwake. Ni kwa nini ana kiu ndani yake, ana njaa na anaona kwamba kuna kitu hakijajaa bado, kuna jambo bado, kuna mahali bado. Na sisi tuko katika hali hiyo, tutakaa na Mungu kila siku na tutamtafuta Mungu kila siku, nikimaanisha.